Anasema injili ya kweli ilipohubiriwa iligawa watu katika makundi mawili. Wengine walisema hivi, tufanye nini ndugu zetu tuwe wema kama nyie? Tufanye nini tuachane na upumbavu na udhalimu huu jamani? Wengine wakaokota mawe, wakachomwa mioyo, wakaokota mawe, wakawapiga mpaka kufa, wakawafunga, wakawatesa, wakawaua, wakawachukulia hatua mbaya sana. Kwa hiyo unapokuta umehubiri injili, waovu wanachukua mbaya juu yako, ujue kwamba wamesikia, na baada ya kusikia injili hiyo isipowabadilisha, wasipobadilika, lazima kuchukulia hatua mbaya tu. Hiyo ndio injili. Mengineyo hayo ni bla bla, kwamba unahubiri injili wewe unabaki kama muda wote, hakuna unaobadilika kuokoka na kutubia uovu wao. Kutubu ni kubadilika, sio kusema Bwana Yesu nisamehe, mimi ni mwenye dhambi. Ah ah, yaani wakabadilika kabisa kabisa kabisa. Kama watu hawapo, basi ujue wewe una hizo ni story tu, ni hadithi za sungura na fisi, lakini injili ya kweli lazima itokeze matokeo ya aina mbili hayo.